Huenda wananchi wa mkoa wa Mwanza wakaondokana na tatizo la uhaba wa maji baada ya mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira MWAUWASA kujenga vituo 10 vya dharura ambavyo vitasaidia katika kupandisha maji kwa watu wanaoishi kwenye miinuko. Akizungumza na MCL Matukio ofisini kwake, mkurugenzi wa mamlaka hiyo Mhandisi Anthony Sanga amesema licha ya ujenzi wa vituo hivyo ambavyo vitasaidia maelfu ya wakazi, pia kuna mradi mkubwa wa maji ambao upo katika awamu ya awali ya ujenzi.
Kimsingi ni kweli kwamba Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira kwanza ina mradi mkubwa wa kuboresha huduma ya maji katika jiji la Mwanza, hasa maeneo ya miinuko. Itakumbuka kwamba katika jiji la Mwanza yapo matenki ya kusambazia maji, lakini juu ya usawa ule wa matenki kuna wananchi pia wamejenga nyumba zao. Kwa hiyo wamekuwa wakati mwingine wakiwa na changamoto ya kupata huduma ya maji. Kwa hivyo Mamlaka ya Maji mbali na kuwa na mradi mkubwa wa kuboresha huduma ya maji katika maeneo ya milimani, lakini pia iliona ni busara wakati mradi huo unaendelea kutekelezwa ijenge kama miradi ya dharura ya kuhakikisha kwamba maeneo mbalimbali yenye miinuko yanapata huduma bora ya maji safi na salama. Kwa hiyo tumejenga vituo mbalimbali katika maeneo ya Nyegezi kule California, tumejenga eneo la Bugarika, tumejenga eneo la Buhongwa.
Mradi huo umeanza Februari 16 mwaka huu chini ya mamlaka ya MWAUWASA na wakandarasi kutoka Uchina, yani China Civil Engineering Construction Corporation.
Mradi unaotekelezwa katika mji wa Magu unashirikisha maeneo tuseme matatu makubwa: Magu yenyewe, Misungwi na Lamadi ambayo iko katika wilaya ya Busega. Mradi huu umesainiwa tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2017 na ni mradi ambao unajengwa kwa kipindi cha miezi 24. Na mradi huu kwa ujumla unajengwa kwa usimamizi wa Mamlaka ya Maji Mwanza, lakini na wakandarasi wa CCECC kwa maana China Civil Engineering Construction Corporation.
Kwa upande wake, opereta wa kituo cha dharura cha kusukuma maji cha Bugando Daniel Stefano amesema kituo hicho kina uwezo wa kugawa maji kwa zaidi ya kaya 4,000 sawa na mitaa 4 jijini Mwanza.
Hapa tunawasha saa 12 asubuhi, tunazima saa 2 usiku, na umbali wa kutoka inavyosukuma kutoka hapa kama kilomita 8 hivi.
Hata hivyo, mwenyekiti wa mtaa wa Igelegele kata ya Mahina Duncan Nyamgonchi ameipongeza huduma ya maji kutoka kwa MWAUWASA, lakini pia amesema maji hayo hayatoshelezi idadi ya wakazi. Hii inamaanisha watu ni wengi ikilinganishwa na uwepo wa maji.
La maji naweza nikasema kwamba tayari maji tumepata, lakini maji haya yanapatikana kwa uchache, nikiwa na maana ya kwamba yani watu ni wengi kiasi kana kwamba inazidi msukumo wa maji unapopatikana. Na mpaka sasa tumejaribu kuwasiliana na idara husika. Wameelekea sasa kwenye mfumo wa kutujengea matenki makubwa kwa minajili ya kusupply katika maji katika maeneo yale.
Kutoka hapa jijini Mwanza, jina langu Jonathan Musa.